Tunaendelea na mwendelezo wa sermon series ya uongo wa kimfumo ambao adui ameupandikiza kwenye mahusiano na ndoa. The Systematic Lies ndiyo series yetu ambayo tunaendelea nayo, na kwenye episode 2 tuliangalia kanuni ya utii na upendo. Kanuni ya utii na upendo. Leo tutaangalia kanuni ya hisia na akili na namna inavyofanya kazi katika mahusiano na ndoa. Kanuni ya hisia na akili. Na tunachokifundisha kwenye Family Gathering kina msingi wa neno la Mungu na saikolojia pia, kwa sababu saikolojia peke yake haitoshi kuleta suluhisho la changamoto tunazoziona. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu amenipa neema hiyo ya kwamba I can teach biblically and I can teach psychologically. Nafundisha kibibilia na nafundisha kisaikolojia. Sasa katika Family Gathering ni eneo pekee ambalo utanikuta nikifundisha kiroho na kisaikolojia. Kuna maeneo huwa nafundisha saikolojia peke yake. Kuna maeneo kwa mfano nikialikwa kwenye gala sijui za nini zimefanyaje for social event, kwa hiyo huwa nafanya psychologically. Lakini katika Family Gathering unapata full package ya kiroho na kisaikolojia. Ndio maana nikasema kwamba tuangalie huu uongo wa kimfumo ambao adui amefanikiwa kuupanda kwenye mahusiano na ndoa. Na sasa nianze kwa kuhighlight kwenye previous session yetu iliyopita kwenye kanuni ya utii na upendo, nini kilichotokea. Tulisema kwa wale waliokuwepo wanakumbuka kwamba wa juu anatakiwa kumpenda na wa chini anatakiwa kutii. Tuliangalia hiyo concept ya kwamba wa juu anapenda, wa chini anatii, kutoka katika ile Efeso 5:22 na kuendelea hadi 33, lakini tukaangalia pia katika Wakolosai 3 kuanzia mstari wa 18 na kuendelea pale, ile concept ya kwamba katika ufalme wa Mungu itifaki au protokali jinsi ilivyo, yeyote aliyoko juu anatakiwa kumpenda wa chini, yeyote aliyoko chini anatakiwa kumtii wa juu yake. That's the concept, that's the principle. Popote unapojikuta wewe upo chini unatakiwa kutii, unapojikuta uko juu unatakiwa kupenda. Ndio maana baadaye tukaona kwa nini mwanaume aliambiwa ampende mke na kwa nini mke aliambiwa amtii mume. Ni kwa sababu kwa protokali kichwa cha mwanamke ni mwanaume na kichwa cha mwanaume ni Kristo. Kwa hiyo kutokana na hiyo protokali tukaona ya kwamba mume anatakiwa kupenda, mke anatakiwa kutii. Lakini pia tukaona kwamba wa juu anahudumia, wa chini anamilikiwa. Wa juu anahudumiwa, wa chini anamilikiwa. Nikasema ya kwamba mwanaume kwa nafasi yake jukumu lake ni kumhudumia mke, lakini mke kwa nafasi yake jukumu lake ni kumilikiwa na mwanaume. Nikasema ya kwamba mwanaume hawezi kumhudumia mwanamke isipokuwa amehisi anamiliki mwanamke. Pale ambapo mwanamke anashindwa kumilikika, mwanaume anashindwa kuhudumia. Kwa hiyo wa juu anahudumia, wa chini anamilikiwa. Na hiyo ni kanuni si tu katika ndoa, hata huko kazini, kwenye biashara. Unapokuwa chini unatakiwa kumilikika, unapokuwa juu unatakiwa kuwahudumia wa chini. That's the principle, that's how things work. Lakini pia wa juu anapanga vigezo vya upendo, wa chini anapokea upendo. Wa chini hana mamlaka ya kusema apendwajwe, wa juu ndio ana mamlaka ya kusema nimpendaje wa chini. Nikasema one of the technical error tulionayo kwenye jamii ni kwamba wanawake wanapanga vigezo vya kupendwa na wanaume. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaume wamejikuta kuwapenda wanawake kwa staili yao wanashindwa, na kuwapenda wanawake kwa staili ya wanawake wanavyotaka wanashindwa. Kwa hiyo wanaume wamejikuta katikati ya kwamba nikimpenda kwa staili yake siwezi, nikitaka kumpenda kwa staili yangu hataki. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo confusion. Nikasema ya kwamba kama vile ambavyo Kristo analipenda kanisa kwa staili yake na kanisa halimpangii Kristo, vivyo hivyo mke anapaswa kupendwa na mume, hatakiwi kumpangia mwanaume jinsi ya kumpenda. Saikolojia imetuharibu kwa namna Fulani kuna mambo ya love language ya kwamba if you want me to believe kwamba you love me, ukitaka niamini kwamba unanipenda basi fanya hivi, nafanya vile, nafanya vile, nafanya vile. It's a total lie. Biblically it's wrong. Kama we ni mwanamke unataka kuwa na mume, unataka akupende, unapaswa umwangalie tabia na mwenendo wake na vigezo vyake vya kupenda. Ukiridhika navyo olewa naye, ukiona haupendi achana naye, usimpangie namna ya kupenda. Am I talking to ladies here? Naongea na wanawake hapa. Ukiona mwamba ni mkulia, mtata, staili yake ya kupenda huielewi, unamwacha. Lakini usiingie ukawa Mrs. Fix kwamba unamchonga mwanaume akupende unavyotaka. No, leave him alone. Mwache na staili zake. Mnatu confuse. Mi tangu nikiwa mdogo sijawahi kufanyiwa hata birthday hata siku moja. Leo hii nimeoa, nataka nikufanyie birthday kila mimi ya kwangu sijui hata ni lini birthday yangu. No, nataka nikumbuke birthday yako. How do I even remember that? Nianze kununua keki na maua, hata maua sijui yanaponunuliwa. Naanza kuchanganyikiwa, mkaka wa watu, nimekuwa confused. Oh, sijui nikupeleke na ni beach nikakubebebebe na nini beach. Mimi mwenyewe beach. Niende beach nikakubebe, oh sijui nini, mimi naanzia wapi hayo mambo Msukuma mimi ndio nimekuja mjini Geita hamna hata bahari. Sasa unataka nikupeleke Koko nikakubebebebe huko. Naona hata aibu kukubeba. Kwa hiyo msitu confuse. Mimi natakiwa nikupende kwa staili yangu. Kama ukirizika nayo karibu kwenye maisha yangu. Kama uipendi leave me alone, niache kwa amani kabisa. Na unaenda kwa Mungu unamwambia Mungu simtaki huyu mwamba ni mtata. Na Mungu atakuelewa, atakupa ambaye ni romantic. Wadada wote tuseme amen. Mwache umisezi fix. Mnatuharibu. Kwa hiyo nimesema wa juu ndio anapanga hivyo vigezo. Wa juu pia anakuwa na dira ya anapokwenda. Wa chini anakuwa tayari kuongozwa. Unapokuwa juu lazima uwe na vision, uwe na dira ya wapi unampeleka yule aliyoko chini yako, na aliyoko chini lazima awe na utayari wa kuongozwa, wa kuwa chini ya hiyo vision, kuwa chini ya hiyo dira ya kule anapokwenda. Na nikasema ya kwamba one of the biggest challenge, miongoni mwa changamoto kubwa sana ya mke kuolewa ni kuwa tayari kupelekwa kwenye dira ya mwanaume. Ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mwanamke unalazimika sasa kujiadjust vision yako iweze kuflow na vision ya mwanaume, which of course inasababisha, huwa mara nyingi napenda kusema ndoa kwa wadada sio kitu chepesi kama mnavyofikiria, kwa sababu swala la hatima yako unalikabidhi kwa mwanaume, kwa sababu yeye ndio anaamua how successful you can become, utafanikiwa kwa kiwango gani. Kwa maana nyingine nyepesi ni kwamba kichwa kinapoweka ukomo, wewe kama mwanamke huwezi kuvuka huo ukomo. Kwa hiyo ukiolewa na mwanaume asiye na vision, maana yake ni either inabidi urebel, uasi dhidi ya hiyo mamlaka ili uweze kutoboa kimaisha, na otherwise inabidi ukubali kuua vision yako ili uweze kuflow na flow ya yule mtu. Ndio maana wakati mwingine unakuta wanawake wanashindwa kuelewa ni kwa nini ukishaolewa wanajikuta kila kitu kina shut down. Ni kwa sababu mwanaume kama hana vision na wewe ukaolewa na wewe mwanaume na wewe una vision yako, huwezi kuiishi hiyo vision na wewe mwanaume, haiwezekani. There's no way unaweza ukaishi. Namna pekee ya kuishi ni kuasi dhidi ya huyo mwanaume na kuwa kinyume naye huyo mwanaume. Kwa mwisho wa siku unageuka kuwa threat kwa yule mwanaume. Na ukishakuwa threat, nini kinatokea? Anaanza kukuabuse. Ndio maana wanawake wengi wenye dreams kubwa wanaumizwa kwenye mahusiano. Why? Kwa sababu wanataka kufanya vision yao igrow wakati ana mwanaume ambaye hana vision. Wadada mpo hapa? Yale mambo ya kusema Bwana anibariki niolewe, ndoa sio muujiza. Yaani kiukweli ilitakiwa mzikimbie ndoa basi tu, basi tu, lakini kiukweli mabinti wa siku hizi ilibidi ukimbie. Yaani ilibidi ukae mbali. Ila ni basi tu, sasa tutafanyaje? Halo? Kuingia kichwa kichwa kwa mwamba ambaye hajisomi is dangerous. Naongea na mtu mmoja hapa. Walioko kwenye ndoa wananielewa kinavyoumanaga. Cheche. Unaamka asubuhi una mishemishe. Mwamba hajisomi, yani ameamka asubuhi hajui anaanzia wapi. Wewe nakwambia dada vikoba, sijui nini. Mwanaume anakucheka, ambia mama. Kwani mbona mwenzangu una speed hivyo? Kwa hiyo wa juu kama mwanaume unanisikia hapa, jukumu lako ni kuwa na dira ya wapi unakwenda, na jukumu la Mwanamke ni kuwa tayari kuongozwa chini ya hiyo dira. Lakini la mwisho kwenye highlight hizo ni kwamba wa juu, ambao ndio litatuingiza kwenye somo letu la leo, wa juu anahukumu kwa nia, wa chini anahukumu kwa vitendo. Wa juu anapaswa kuhukumu kwa kuangalia nia ya mtu alivyofanya kitendo alichokifanya. Wa chini huwa anatakiwa kuhukumu kwa kuangalia kitendo, sio nia. Mwanaume anatakiwa kuhukumu kwa kuangalia nia ya mke iliyopelekea afanye kitendo fulani, lakini mwanamke anatakiwa kumhukumu mwanaume kwa vitendo. Na ndiyo maana wanaume wote ambao wako stable sana huwa sio wepesi kujaji mambo, kwa sababu wanaume kwa kawaida huwa hatuangalii kitendo, tunaangalia nia. Lakini wanawake huwa wanaangalia kitendo, sio nia. Kwa hiyo ukifanya kituko chochote, mwanamke anakiangalia iko kituko na anakuhukumu kwa kituko hicho. Lakini kwa mwanaume anaweza akakiangalia kituko akakipuuzia, kwa sababu anaangalia nia na sio kitendo. Na unapokuwa juu lazima uwe makini sana kwenye judgment, kwa sababu unapomhukumu wa chini yako kwa vitendo unaishia kumwabuse. Sasa ili kwamba wa juu aweze kuhukumu kwa nia na wa chini aweze kuhukumu kwa vitendo, inabidi wa juu atumie zaidi akili, wa chini atumie zaidi hisia. Kwa sababu ukiwa ni mtu wa hisia, mara zote utajaji vitendo. Umechelewa kurudi nyumbani, period. Sijali kwa habari ya kwa nini umechelewa. Tunazungumza kwa habari ya kuchelewa kurudi nyumbani. Ugomvi umekaa hapo, pastor amejua, mama amejua, kikao cha familia kimeitwa, anachelewa kurudi. Maelezo tutajua mbele ya safari. Mimi nataka uwahi kurudi nyumbani na sijali kuhusu nia ya wewe kuchelewa. Hao ndio wanawake. Ukikuta mwanaume anajaji kwa staili hiyo, lazima mtu apigwe ngumi. Halo? Halo? Kuna mtu mmoja ananielewa ninachosema? Sasa kuna watu wananiuliza swali, mtumishi wa Mungu, kwa nini inapotokea swala la usaliti katika ndoa, wanaume huwa yani akijua umemsaliti, ndoa inaishia hapo hapo, inaisha. Lakini wanawake wanasameheje? Huwa wanasamehe na yanaendelea. Huwa nawaambia hivi, wanawake huwa hawasamei, ila wanakuaga wanaacha uhusiano usivunjike. Yaani wanawake huwa uwaga wao muhimu kwao ni uhusiano uendelee. Kwa hiyo kwa sababu wao wanajaji kwa vitendo, anakiangalia kile kitendo, ugomvi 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 ugomvi, baadaye anasema basi haina shida tuendelee, lakini moyoni mwake hajafunguka kusema yameisha. Kwa hiyo unaweza kukuta miaka 5 bado ile ngoma inaongelewagwa tu. Yaani ukizingua tu alafu wewe ndio maana, alafu wewe ndio maana. Ila sisi wanaume huwa tunahukumu kwa nia. Kwa hiyo ikitokea kuna usaliti, mwanaume atakuuliza maswali machache ya msingi, kwa nini umefanya hivi na nani umefanya hivi? Alafu baada ya hapo anafanya maamuzi, pap, nia yako inakuhukumu, sikutaki au nakutaka. Na akiendelea kuwa na wewe hataongelea hilo jambo tena, na akikuacha hataongelea hilo jambo tena. Yaani sisi tunamalizaga pa pa pa, imeisha. Kwa sababu sisi tunaangalia zaidi. Sasa ukutane na mwanaume ambaye anahukumu kwa kitendo, ndio itakuwa kile mke wangu hivi, hebu niambie vizuri ilikuwaje mpaka ukafanya vile vitu. Subiri kwanza, anakaa, hebu niambie tena vizuri ilikuwaje? Yaani simulie vizuri. Hakuwezi kukalika. Halo. Sasa ili wa juu aweze kuhukumu kwa nia, nimesema anapaswa kutumia zaidi akili na wa chini anapaswa kutumia zaidi hisia. Sasa twende katika ile Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 7 pale. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7, tukaangalie kile kilichoandikwa pale kwenye Petro. Petro wa kwanza sura ya 3. Oh Jesus. Bwana Yesu tusaidie. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7 anasema, kadhalika Ili neno kadhalika utalikuta linaanzia pale mstari wa kwanza, alikuwa anazungumza kwa habari ya wanawake kuwatii wanaume zao. Kwa hiyo hii story imeanzia huko mwanzoni, lakini hapa mstari wa 7 anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kaeni na wake zenu kwa akili. Sasa nimesema ukiangalia mstari wa kwanza, mstari wa kwanza unaanza kuhighlight, anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Tunarudi pale pale wakati anazungumza wanawake wawatii waume zao, huku mbele mstari wa 7 anaanza kuhighlight kwa habari ya waume kuishi na wake zao kwa akili, kwa sababu kinachofanya mwanaume aweze kupenda, aweze kuhudumia ni matumizi sahihi ya akili zaidi kuliko matumizi zaidi ya hisia. Kwa hiyo ukiangalia ule mstari wa 7 kwenye ufafanuzi wake, anaendelea kuhighlight vile ambavyo mwanamke ni kiumbe dhaifu. Anasema kama kiumbe dhaifu, kwamba unapomtazama mwanamke umtazame katika engo ya a weak person, mtu ambaye ni dhaifu kuliko wewe, mtu ambaye anahitaji kuhurumiwa na kuhudumiwa. Kwa hiyo wakati wewe upo kwenye nafasi hiyo ya kutumia akili na kumpenda huyu kiumbe, lazima uelewe ya kwamba huyu kiumbe ni kiumbe ambaye dhaifu. Sasa udhaifu huo wa mwanamke umewekwa kwenye bracket ambayo siku ya leo ninataka nikufichulie. Anaposema mwanamke ni kiumbe dhaifu anamaanisha nini, ili uweze kurelate na kile alichokisema kuanzia mstari wa kwanza, akiwa anarelate na concept ambayo ninataka niongee na wewe leo kwa habari ya dhana ya akili na hisia. Kwa sababu tunaposema mwanaume akae na mke kwa akili, swali linakuwa mwanamke anapaswa kuishi na mwanaume kwa kitu gani? Kwa hiyo ile udhaifu umeficha a certain secret ambayo ninataka kwanza niingie kwenye kasaikolojia kidogo, alafu nitaibukia kwenye Biblia tena. Sema amena. Sema amina. Sema amina. Kwa kuwa wanaume waliumbwa, wanaume kwa asili waliumbwa kuwa viongozi, vichwa, watawala, wamhudumie mwanamke. Kwa kuwa wanaume waliumbwa hivyo, kwa kuwa, nimesema kwa kuwa wanaume waliumbwa kuwa viongozi, vichwa, watawala, watu wa kuwahudumia wanawake, Mungu aliwapa uwezo wa kutumia zaidi akili kuliko hisia. Kwa kuwa tangu kuumbwa, tulitoka kwenye episode ya kwanza na ya pili, kwa hiyo wale waliohudhuria ya kwanza na ya pili wanaelewa zaidi, but it's very okay. Lakini kwa kuwa wanaume waliumbwa kuwa viongozi, watawala, vichwa, watu wa kuwahudumia na kuwapenda wanawake, Mungu aliwapa wanaume uwezo. Sema uwezo. Sema uwezo. Aliwapa wanaume uwezo wa kutumia zaidi akili kuliko hisia. Si kwamba hawana hisia wanaume, si kwamba hawana hisia, lakini wao wanapaswa kutumia zaidi akili kuliko kuzitumia hisia zao. Ili aweze kuwa kichwa, ili aweze kuwa kiongozi, ili aweze kuwa mtawala, ili aweze kumhudumia mwanamke pamoja na madhaifu ya huyo mwanamke. Yaani mwanamke kanikera, lakini niendelee kumhudumia. Mwanamke kaniuzi, lakini niendelee kumpenda. Mwanamke kanifanyia sijui upuuzi gani, lakini niendelee kumuona kama kiumbe ambacho kinastahili kuhudumiwa. Tumepewa uwezo zaidi wa kutumia akili kuliko hisia, na tunatakiwa tutumie zaidi akili. Wanaume mpo hapa eh? Wanaume mpo hapa eh? Tunatakiwa kutumia zaidi akili. Tunapaswa tujifunze jinsi ya kutumia zaidi akili. Tunapaswa tufundishwe jinsi ya kutumia akili. Tunapaswa tukomae. Nimeongea mambo mangapi hapo? Moja, tunapaswa tutumie zaidi akili.
Tunapaswa tujifunze kutumia akili, tunapaswa tufundishwe kutumia akili, tunapaswa tukomae kwenye kutumia akili, tunapaswa tujue kwamba tunapaswa kutumia akili, na la mwisho tunapaswa kupewa nafasi kwenye kutumia hizo akili. Hiyo nafasi kwenye kutumia hizo akili iandike kwa herufi kubwa, tutarudi hapo baadaye. Sema amen. Narudia tena, tunapaswa tutumie zaidi akili. Wanaume tunapaswa tufundishwe kutumia zaidi akili, tunapaswa tujifunze kutumia zaidi akili, tunapaswa tukomae kwenye eneo la kutumia zaidi akili, tunapaswa tujue kwamba tunapaswa kutumia akili, na la mwisho tunapaswa kupewa nafasi. Nasisitiza, tunapaswa kupewa nafasi ya kuzitumia akili. Hiyo nafasi ya kuzitumia akili iandike kwa herufi kubwa, tutarudi. Wanaume kwa asili ni logical beings. Kwa asili, hebu sema asili. Naweka msingi hapa alafu baadaye tutaenda ndani zaidi. Wanaume kwa asili ni logical beings, ni watu ambao tunasema ni logical, wanatumia zaidi akili kwa asili. Na shetani akitaka kumharibu mwanaume kwenye eneo lolote la maisha yake, cha kwanza anachofanya anaua eneo la kutumia akili na kumfanya mwanaume atumie zaidi hisia kuliko akili. Shetani akitaka kumharibu mwanaume, cha kwanza anachofanya anaua uwezo wake wa kutumia akili na anaibua swala la mwanaume kutumia zaidi hisia. Anampiga kwenye malezi, anamvuruga pale, kampiga mara na single mother, sio kampiga na nini, mara kamvuruga na nini, sio baba na mama wamegombana, mara yeye amesaida na mama, sio imeruka ikatua ikatembea ikaruka ikafanyaje ikageuza geuzwa, pap, jeraha. Mtoto wa kiume huyo hajakaa vizuri, anaingizwa kwenye makuzi, mara amenyanyaswa, mara ameachwa na mchumba akiwa bado mdogo, ndio darasa la tatu, anajifanya sio anapenda penda kisichana, sio kile, kampiga tukio, jeraha. Haleluya. Kanyanyaswa, makuzi yamemvuruga, shetani anamsubiria kwenye uzoefu wa maisha, huku anaumizwa na uchumi, anaumizwa na matukio mbalimbali, anajikuta yuko so unstable. Anajikuta yuko so unstable, amevurugwa na kila namna. Unakutana naye katika umri fulani kavurugwa. Haleluya. Kavurugwa. Sasa ili akili ya mwanaume iweze kutumika vizuri, inahitaji mazingira ya yale zile 3 A's. Waliokuwa kwenye kongamano lililopita wanakumbuka nilisema wanawake ili aweze kuhudumiwa na kupendwa anahitaji kuwa na 3 A's, A tatu, amilikiwe, atawaliwe na awe na udhaifu kuliko mwanaume. Atawaliwe, amilikiwe na awe na udhaifu kuliko mwanaume. Kwa ili mwanaume akili yake iweze kufanya kazi vizuri, anahitaji kukutana na mwanamke ambaye yuko tayari kutawaliwa, kumilikiwa na yuko tayari kujinyenyekeza chini ya mamlaka yake. Sasa bahati mbaya anajikuta kapigwa tukio kule chini, malezi yamemsumbua, alijeruhiwa, aliumizwa na uchumi, uzoefu umemuumiza, afu kaingia kwenye mahusiano, anakutana na mwamba mmoja, dada mmoja, kumilikiwa hataki, kutawaliwa hataki, na yeye ndio yeye kashakuwa empowered, amekuwa empowered balaa, yani ana ma empowerment ya kutosha, yuko vizuri, alafu ndio mume wake na huyo mwanamke. Kwa hiyo nafasi ya kutumia akili zake inakuwa officially imekuwa shut down throughout, tangu utoto na mpaka sasa hivi utu uzima, yupo kwenye ndoa, akili yake haiwezi kutumika kwa sababu kimsingi hana platform ya kuitumia hiyo akili. Mnanisikia ninachosema? Hana platform. Kwa hiyo tangu utoto amepigwa na adui, shetani kamchakaza mpaka ameingia kwenye ndoa, amekutwa anachakazwa. Kila kakijitutumua akitumia hivi akili, unaleta hivi maono maono vyako, unaleta vi idea vyako vya kipuzi, unaleta wanaume wanaume, Yani ting, mamake alikuwa anamgonga wanaume wake, baba anamgonga, mjomba akamgonga, mchumba wa darasa tatu akamgonga, mwalimu darasani akamgonga, ofisini anagongwa, kanisani mchungaji anamgonga, unajifanya mwanaume toka hapa, na mkewe anamgonga, anagongwa kila mahali, kila mahali ting. Twende kwa wanawake. Wanaume wananiangalia, ni kugongwa, ni mwendo wa kugongwa. Hebu mwanaume jipige pige, fika mwambie, hey, mimi jipige pige mwanaume, jamani nipunguzeni kugongwa. Maana kila mahali unagongwa. Wanawake, kwa kuwa wanawake waliumbwa kwa ajili ya wanaume. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 9 inasema vizuri, kwa wale tuliotoka kule nyuma wanajua. Anasema si mwanaume aliyeumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. That's biblical. That's biblical. I'm not for you, you are for me. Wanawake oye. Wanawake haleluya. Wanawake, nimesema hivi, ninyi mliumbwa kwa ajili yangu, mimi sikuumbwa kwa ajili yenu. Inauma, inauma, inakera, inajeruhi moyo, inakuwa kama ni kamfume dume, lakini ndio kalifo. Yani you were for me, I was never for you. Mimi niliumbwa kwa ajili ya Kristo, nyie mkaumbwa kwa ajili yangu. Pastor, kuna namna inabidi utembee. Yani hawa wanawake wote duniani bilioni ngapi? They are all for me. Kwa sababu aliumbwa kwa ajili ya mwanaume, aliumbwa kuwa msaidizi, aliumbwa ahudumiwe, aliumbwa amilikiwe, aliumbwa awe nini? Cha kwanza msaidizi, aliumbwa ahudumiwe, aliumbwa amilikiwe. Yani mwanamke aliumbwa amilikiwe, ahudumiwe na asaidie mwanaume, asaidie ajenda za, sijasema ajenda za mume, tuelewane, ajenda za mwanaume. Halo? Mtanielewa taratibu taratibu. Sasa kwa sababu alipewa hiyo, Mungu alimpa mwanamke uwezo wa kutumia zaidi hisia kuliko akili. Na mwanamke alipopewa uwezo wa kutumia hisia kuliko akili, lengo ni ili awe msaidizi wa mwanaume, lengo ni ili amilikiwe na mwanaume, na lengo ni ili aweze kuhudumiwa na mwanaume. Mwanamke anapokuwa na emotion, anapokuwa na hisia zaidi, inamsaidia kumilikika, kuhudumika na kusaidia ajenda ya mwanaume. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa watumie zaidi hisia, la kwanza. La pili, wanatakiwa wajifunze kutumia hisia. Am I talking to women here? Naongea na wanawake hapa. Wanatakiwa wajifunze kutumia hisia. La tatu, wanatakiwa wajizoeze kutumia hisia. Na la nne, wanatakiwa wafundishwe kutumia hisia. La tano, wanatakiwa wajue kwamba wanapaswa kutumia hisia. Na la mwisho, wanatakiwa wapewe nafasi ya kuzitumia hisia. Narudia tena, wanawake wanatakiwa watumie zaidi hisia, wanatakiwa wajifunze kutumia hisia, wanatakiwa wajizoeze. Hebu sema kujizoeza. Sema kujizoeza. Wajizoeze kutumia hisia, wanapaswa wafundishwe. Sasa hivi dunia inawafundisha wanawake kutumia akili. Nitagonga hiyo, tutafika huko, sema amen. Tutafika huko na utaelewa wapi shetani ambapo anafanikiwa sana, because the world is training a woman to use brain more. Kuna kamchezo fulani ambapo tunakaita women empowerment, lakini actually let me tell you something, women empowerment, actually women empowerment katika uhalisia wake sio empowerment yao, ni kuwakandamiza wanawake. Nitasema, mpo tayari kupokea leo? Nipo tayari kupokea leo? Shetani katika vitu ambavyo amevifanya vya hatari kwa wanawake ni movement ya kuempower wanawake, kwa sababu actually hajawa empower, kawa drug, kawakandamiza. Kwa nimesema mwanamke anatakiwa apewe nafasi kuzitumia hisia. Sasa si kwamba wanawake hawana akili. That's not the meaning. Isipokuwa wanapaswa kutumia zaidi hisia kuliko akili. Lakini kuna mazingira ambayo wanapaswa kupewa ili hisia zao ziweze kutumika. Sema amen. Sasa jambo la muhimu sana, ninapozungumzia hisia kwa wanawake sizungumzii hisia hasi, nazungumzia hisia chanya. Twende taratibu hapa. Unapozungumzia hisia hasi, maana yake ni matokeo ya uharibifu ambao tayari umeshatokea ndani ya moyo wa mwanamke. Zile hisia za hasira, kutokujiamini, kutokuamini watu, uchungu, wivu, lawama, manunguniko, ile stress, zile ni negative emotion ambazo hizo ni post. Yani kuna tukio limeshatokea, mtu alishapigwa tukio, alishajeruhiwa, alishaumizwa, alishavurugwa, ndio maana amedevelop hasira, uchungu, wivu, bla bla bla, mambo mengi yameshatokea kwenye moyo wake. Ndio maana tumekuwa na wanawake ambao wengi wana negative emotions. Sasa ninapozungumzia hisia, sizungumzii negative emotion, nazungumzia zile hisia za asili ambazo kila mtoto wa kike anapozaliwa anakuwa nazo. Yule mtoto ambaye bado hajapigwa matukio, hajasalitiwa, hajakerwa, hajavurugwa na malezi na makuzi, kuna hisia fulani anakuwa nazo. Zile hisia za kupenda kupendwa, kupenda, kutoa zawadi, kuthaminiwa. Wanawake wote wanawako kasumba, yani anatamani, yani akipita hivi njiani akiona shati limependeza amtungulie mume wake ampelekee, na awe na uhakika akimpelekea mume wake atasema wow, asante kwa zawadi nzuri, mtoto mzuri. Au akipita hivi akachukua pipi kifua, anunue pipi kifua, amwambie bebi, nimekuletea pipi kifua, na ana uhakika kabisa kwamba hatosumbuliwa. Au akikutana kameme fulani, kameme sio kameme kwenye WhatsApp huko kana vituko, amtumie mume wake, na awe na uhakika kwamba mume wake atacheka, atasema wonderful, mke wangu, you are so sweet. Imagine unatuma kameme alafu mwanaume anakuambia wewe mwanamke una pepo mchafu wewe. Umenielewa eh? Wanawake wana kwa asili wana hako kana namna fulani cha kupenda vituko vituko, aongee ongee pumba, hata kama ni pumba aongee aongee aongee, anakusimulia tu boda boda, anakusimulia tu mambo ya ajabu ajabu, anakusimulia mambo ya kinga jinga. Umetoka zako, una kazi zako nyingi, umechoka, umefika nyumbani, anaongea pumba, hazina kichwa wala miguu, anaongea ongea anaongea, mwanaume wangu hiki, alafu hazieleweki story na bandika bandua bandika, ndani ya nusu saa ameongea utumbo wa kila namna, kauchanganya humo ndani, unashinda kuelewa huu ni utumbo wa mdogo au utumbo mkubwa, wa mbuzi au wa ng'ombe, vimechanganyika humo ndani, lakini anaongea anaongea anaongea, na anataka kuwa na mwanaume ambaye ataendelea kumwambia ndio mageni, aweke simu chini, awe amsikilize, mwanaume awe anamsikiliza akiongea pumba, yani upo serious Pastor Richard, unamsikiliza anaongea pumba, unajua ni pumba, lakini uvumilie nazo tu, sawa ni sawa, ndio ndio, yes sir, yeah. Baadaye awe na kaumbea fulani cha jirani, akusimulie umbea wa jirani, aje baadaye anasimulia. Wanawake wanapenda umbea na wanapenda kuweka umbea kwa waume zao. Kwa hiyo anataka mwanaume ataweza kusikiliza umbea wake pale, umbea ambao hauna productivity yoyote, hamna yani umbea tu ni umbea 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 tu. Wanawake wana hizo hisia, anakuwa tu anaongea ongea mambo ambayo hayapo productive. Hizo ni natural, yani wako hivyo, hiyo ni asili. Akishaongea akishaongea akishaongea, ndio mwili unafurahia, akili inapoa, anakuwa anatabasamu tabasamu pale kidogo, anacheka cheka kidogo, anafurahi, mwili una respond kabisa, unakuwa mwili umeburudika kabisa. Ameshaongea pumba kazimaliza, kidume hapo umeshachanganywa, haujui network zimekatika, pumba zimekuvuruga, hauelewi pumba zimekuvuruga, umechanganyikiwa kabisa, lakini yeye ndio hisia zake kazimwaga hapo ndani. Alafu anakuta mume wake, mume mwenyewe ndio mwinjilisti kubwa la maadui pale Van Damme, apostle yuko rohoni kila wakati, rikata papa sata. Ukimletea umbea anakuambia Bwana sema nyamaza, umbea sio kitu kizuri. Mambo gani? Mambo gani haya? Mambo gani haya? Mambo gani haya? Mambo gani? Sisi maapostoli ndio tuna shida kabisa. Wake anakupigia story hii sio dhambi kweli, sio. Baada ya mke kumaliza mastori yake inabidi upige magoti, Bwana ni rehemu kwa kusikiliza umbea huu na usochoma. Inabidi kila siku unajitakasa kwa dhambi anazokuletea mke wako. Tusijojua ni kwamba wanawake Kwa wao hiyo ndio positive emotion, anakuachilia hapo, uombea ombea na uzuri, mastori story ya uongo uongo, mengine wanatungaga. Wanawake wanatungaga mastori ya ajabu, ili mradi tu uko ndani kwa kumechangamka changamka kidogo, yani kuna vibe, kuna vibe. Mume wangu mbona umepoa sana, kwani kuna nini jamani baby? Nini? Ongea ongea, niache. Ah, sikuachi baby. Haleluya. Hiyo naita positive nini? Emotion, zile hisia za kupenda kufurahisha wengine. Watoto wanawake wote wamezaliwa hivyo, wana enjoy kufurahisha wengine. Sisi wanaume we are self-centered, ni wabinafsi. If I don't get anything, kama sinufaiki chochote sifanyi. Ila wanawake, mshahara chukua na hela chukua, hata kama ye chukuaga tu. Wanawake ni the good givers, wanatoa muda wao, wanatoa nguvu zao kwa ajili ya watu wengine, na hawanaga shida, hawanaga shida. Hawanaga shida. Sisi tuna shida. Halo? Wanapenda kufanya kwa ajili ya wengine, wanapenda kutoa. Wanawake they are good givers, wanapenda kutoa, wanapenda kujikana wao kwa ajili ya wengine. Wanawake wanapenda kudeka, kudekezwa, abebishwe, aambiwe wewe mzuri hata kama sio mzuri. Yaani ukweli wa moyo, najua hilo gauni halijakupendeza, lakini tu ghafla unataka nijikurupue, nijitoe ufahamu, nikwambie baby umependeza. Hakika hujapendeza, lakini nikwambie umependeza na umenyoa panki nzuri ambayo najua imekufanya umekuwa kituko, lakini nikwambie honey you look good on it. Basi unakuta mwanamke amevaa vizuri, anajipitisha, anapita, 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 anapita. Kumbe my emotion anataka mtu wa kufanyaje, ya kumfanya my emotion yafanyaje, ya flow, apate ile feedback. Mwanamke yoyote kwa naturally tu yuko hivyo, anapenda hizo kupewa hizo feedback. Penda hizo feedback. Wanapenda sana kuwazia watu wengine mema, wanapenda sana kufanya vitu kwa ajili ya wengine. Hawa hawanaga ubinafsi. Women are literally not selfish. Kwa kawaida ukikuta mwanamke hana hivi vitu, kuna kitu kuna bolt, kuna nati imeshatikiswa. Yaani ukuta mwanamke hayuko huru, yani akicheki hivi, anapita njiani hivi, anacheki suruali, alafu anawaza hivi, mume wangu nikimnunulia au nisinunulie huyo, ujue tayari network zimeshaanza kufanyaje? Imeanza kukata. Anakutana tu na kimeme huko, anataka kumtumia mume wake, afu ghafla dada jishikilie. Kwa sababu mwanamke anaweza akaamka asubuhi akajisikia tu yani kamoyo kake kanamtuma aandike message nzuri ya upendo, very romantic message kwa mwenzi wake. Yani ametumwa tu from nowhere, sio kutoka mbinguni au kuzimu, lakini anajikuta tu sha. Alafu ghafla akitaka kutuma hivi, kuna kiroho kinakwambia we jishikilie. Unaweza ukajibiwa jibu moja. So unajua zile unaandika message, umejipanga message ndefu, alafu mwamba anakujibu okay. Unapigwa na kitu kizito kichwani. Kesho akitaka kutuma anasema jishikilie. Jishikilie. Ukikuta mwanamke anajishikilia kupita kiasi, ujue tayari kashapigwa mahali fulani. Unasikia anachosema? Ili mwanamke aweze kuziruhusu positive emotions zake, zile hisia chanya ziweze kuflow, anahitaji kukutana na mwanaume mwenye zile 3 tatu, zile C tatu zile tulizosema kule kwenye kongamano lililopita, 3 C's. Number 1, compassion. Number 2, competence. And number 3, character. Akutane na mwanaume ambaye ana compassion, ana huruma na yeye, ana upendo na yeye. Akutane na mwanaume ambaye ana competence, anaweza kumsaidia mambo yake, anaweza kutibu, anaweza kutafuta suluhisho la mambo yake. Alafu cha tatu, apate mwanaume mwenye character, mwanaume ambaye anaweza kuaminika, mwenye tabia inayoeleweka, mwenye consistent. Mwanamke akikutana na mwanaume mwenye hizo C tatu, hizo tatu, tatu C, hizo C tatu, competence, character and compassion, ndio kile kitufe cha emotion kinaanza kufanyaje? Kinaanza kuflow, kinaanza kuflow. Sasa hapo unaweza kukuta mwanaume C tatu zote kakosa, alafu ghafla mwanamke anakutana na mwamba mmoja kitaa, anampa hizo C tatu, compassion, competence and character, kabeba moyo wa mdada. Kwa sababu kule ndo anapata uhuru wa kuposti, kumtumia kimeseji chochote. Yaani akifika hivi mahali akaona kitu kazuri, badala ya kumwaza mume anamwaza mwamba. Sio kwa ubaya, sema sio Sio kwa ubaya. Sema sio kwa ubaya. Ni kwamba emotions zina flow kuelekea upande huo. Yaani kule ambapo alitakiwa ziflow zimeblokiwa, zina flow kwenye upande wa mwamba mwingine. Anajikuta tu ghafla, yani akiwaza kitu chochote chema anamkumbuka mwamba fulani hivi. Unashangaa kwani anampenda? Hampendi. Kwani sijui ana mahusiano ya kimapenzi? Hana. Lakini ni mwanaume ambaye akikaa karibu naye anajisikia comfortable, anaweza akamtumia kiklipu chochote, akamtumia picha yoyote, akamnunulia zawadi yoyote. Ghafla mwanamke anaanza kujiona amefufuka kutoka kwenye wafu. Yani anaanza kujiona amefufuka kutoka kwenye wafu. Yani ghafla anajihisi anaanza kuishi maisha yake. Ghafla anaanza kuona kwamba yes, hii ni mahali ambapo ndipo ambapo nimeitiwa kuwepo. Mwamba anamwachia nafasi ya kurelease positive energy. Mume wake na mimi sasa uko bize, unampiga bloku za kihisia, ting! Akileta hiki ting! Shati gani umenunua? Shati kubwa linapepea, ting! Ting! Akikuletea sijui wazo sijui la biashara, ting! Anakutana na mwamba, akimpelekea wazo la biashara anamwambia safi, we noma, we jembe, we mdada, we nakukubali sana, piga. Anaona kumbe. Imagine mtu anakutana na mwanaume ambaye yani kila aongee pumba, aongee point, jamaa anamwambia fresh. Wewe mbona noma, wewe mbona jembe? Anajikuta ghafla akili yake inaanza ku shut down, hisia zinaanza kufanya nini? Wanawake wapo hivyo, yani kadiri anavyozidi kupata mtu anayemwamini, akili zinazidi kupungua, hisia zinaanza kufanya kazi, zinaanza kuflow. Sio kama unaelewa vizuri. Ukiona mwanamke anatumia sana akili, maanake mazingira aliyopo hakuna mwanaume anayemruhusu kuelezea hisia zake. Kwa hiyo kadiri anapopata nafasi ya kupata mahali pa kujielezea pumba zake, akili zina shut down, hisia zinaanza kuflow. Sasa balaa linakuja kukutana na mwamba mmoja muhuni muhuni, hizo hisia zinawapeleka wapi? Kwa sababu huyu akimwambia mbele geuka, anaenda mbele, nyuma tembea, anaenda. Yaani anapelekwa. Maanake hawezi kujizuia kwa sababu huyu mtu amempa nafasi ya hisia chanya kuflow. Kwa sababu uhai wa wanawake upo kwenye hisia zao, haupo kwenye akili zao. Haijalishi una masters, una PhD, haijalishi una manage kampuni ya namna gani. Tell me, nikwambie kitu mwanamke, uhai wako, ubunifu wako, kila kitu ulicho nacho kinategemea kiwango cha hisia kinacho flow. Mafanikio ya wanawake hayapo kwenye akili zao. Mafanikio ya wanawake yapo kwenye hisia zao. Wanawake wakiwa kwenye hisia wanakuwa wabunifu, wanakuwa creative, wanakuwa innovative, wanakuwa powerful, wanakuwa prayerful. Wanawake huwa wana express mambo yao kwa hisia. Hata kazini wana express mambo yao kwa hisia. Kwa hiyo kukuta bosi ambaye ana uwezo wa kuwatumia vizuri wanawake, huwa anawaacha wanakuwa huru kueleza pumba zao hata kama ni sehemu ya kazi. Unakuta ghafla bin vu kundi la wanawake watano wamekama na mradi mmoja powerful sana. Kwa nini? Kwa sababu bosi aliyoko pale amewaruhusu waachie hisia zao zifanye kazi. Lakini wale ambao maakili ndio wanafanya kazi kuliko hisia, wapo pale wanasubiria bosi, tuambie tufanye nini? Kwa sababu kila wakiwaza jishikilie. Ndio maana wanawake wengi wanaofanya kazi wanaamka kila siku asubuhi wana stress. Kazi anaitaka, mshahara anautaka, lakini kila siku asubuhi akiamka anawaza, hivi leo bosi itakuwaje? Hivi leo yule mfanyakazi fulani atakuwaje? Anawaza namna ambavyo atakutana na watu watamponda mawazo yake. Kuna mtu mmoja anasikia anachosikia? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa angalia shetani alichokifanya kwa wanawake. Shetani amefanya nini kwa wanawake? Cha kwanza, anaua zile A3. Cha kwanza alichofanya kwa wanawake, anaua zile A3. Cha kwanza anaua. Anaua ile hali ya mwanamke kutaka kumilikiwa, anaua hali ya mwanamke kutaka kutawaliwa, anaua hali ya mwanamke kutaka kuwekwa chini ya mamlaka ya mwanaume, anaua ile hali ya mwanamke kutaka kujiona ni mdhaifu kuliko mwanamke, na mwisho wa siku anawafanya wawe too logical. Kwa sababu ukishaua zile A3 kwa mwanamke yoyote, automatically anaanza kuwa logical. Ukishamuondolea mwanamke ile hali ya kumilikiwa na kutawaliwa na kuwa dhaifu, unamtrain ubongo wake kuwa logical.
Haleluya. Haleluya. Shetani ameweka mifumo na mikakati ya kuhakikisha wanawake wanakana asili zao za kutumia hisia kwa kupitia moja, andika itakusaidia. Hii ni mikakati na mifumo aliyoitengeneza adui kuhakikisha wanawake wanakana kabisa asili yao ya kutumia hisia kwenye kufanya mambo. Cha kwanza, mfumo wa elimu. Kabinti kanapelekwa chekechea, kanapiga shule mpaka masters. Huko shuleni hakuna mtu anayemruhusu kuentertain hisia. Kazi kazi, hakuna kudeka. Oh, mwalimu nimechelewa, sio hakuna, unalia na stiki, unapigwa. Unataka kufaulu, komaa. Kwenye discussion group hakuna kujibebisha. Ndi mfumo wa elimu. Cha kwanza kabisa, binti anakuwa trained, anapikwa kwenye mfumo ule katika namna ambayo anachongwa kuzikana hisia zake. Watu waliosoma wananielewa ninachosema. Hakuna kudeka shule. Unachelewa darasani, stiki. Hujafanya homework ya hesabu, stiki. Una feri, hakuna kujiliza, pambana. Kitoto kinatoboa, kinafika chuo, kimekomazwa akili. Kitoto cha kike kimekomazwa akili, imekomaa. Pastor, unasemaje? Tusisome shule? Sijasema usome shule. Nimesema hivi, mfumo wa elimu ulitengenezwa na wanaume kwa ajili ya wanaume kwa lugha ya kiume. Mtoto wa kike akiingia humo, akitoka upande wa pili, output yake ameshakuwa logical, hisia hakuna. Wasomi, haleluya, wasomi, haleluya, wasomi, wasomi, haleluya. Wengine mpaka wanaogopa kunyosha mikono, sema mimi sio msomi kwa jina la Yesu. Ah, wewe ni msomi tunajua. Ni kwamba unapoingizwa chekechea, pap input, ukitoka output chuo, tumesha ku adjust software yako ndani. Umeelewa ninachosema? Tayari ndani mwako tumeshafanyaje? Tumeweka software nyingine. You're so logical. Kwa hiyo mfumo wa elimu umempika mdada, umempika mwanamke, umempika mwanamke vizuri. Hajakaa vizuri, anakutana na mafundisho ya women empowerment, kumuinua mwanamke. Akifika form 1 pale anakuta inuka mwanamke, inuka, inuka mwanamke, unaweza. The future is female. The future is female. The future is female. Mwanamke, nakwambia simama, simama, inuka, jikungute mavumbi, nakwambia simama, usitishiwe na wanaume wewe, nakwambia unaweza, ukiwezeshwa unaweza. Binti tangu form 1 anapigwa doctrine za kuweza kufanyaje, kuweza kupambana na wanaume. Anafundishwa kuwa wa kwanza darasani, awanyoshe wanaume. Ligi, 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 ligi. Pambana, pambana, pambana. Pambana uwe mkurugenzi, pambana uwe waziri, pambana. Kitoto kimekomaa, kinapambana, kinapambana, kinapambana. Kinataka kwa kiinjinia, kimekomaa, nakwambia. Kimekomaa. Kimekomaa. Kisichojua ni kwamba hizo doctrines za mafundisho kinachofanya kinauawa hisia zake. Pa, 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 pa. Kinatoka kidada kwa nje kinaonekana kidada, ila kwa ndani ni kikaka kimekomaa, kina misuli. Kidada kina misuli humo ndani. Kidada kina masauti ya women empowerment humo ndani kama yote. Maana kila mahali ukienda akifungua TV women empowerment, waziri women empowerment, empower, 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 empower. Akimcheki hivi rais mwanamke anasema Mungu na mimi nataka kuwa kama yule. Software zina change huko ndani, kiona kimekomaa ndani. Tunaendelea kukataa asili zetu hapo. Mambo picha linaendelea. Hajakaa vizuri, anakutana na mfumo wa kiuchumi, huko ndio balaa, kazini, biashara, huko ndio balaa, kinaumana hatari. Bosi mtata, wafanyakazi watata, partners wa biashara watata, mwendo wa numbers, akili, akili, akili. Uvikoba vimeruka vikatua. Sio nini, sio mikopo, sio nini, benki imekukamalia, hatuna mambo ya kulema, lipa deni letu, lipa deni. Ukiingia kazini hamna bosi, yule bosi imefanya, hakuna cha ubosi hapa. Come here. Oh, sijui ni siku zangu zimefanya, sijui nini, tumbo linaniuma, sijui nini, hakuna cha come.
Kwa sio mjamzito sio wewe njoo na tumbo lako hivyo hivyo, kazi kazi. Tutakupatia miezi 3 ya kupumzika hapo ukishajifungua, lakini ukirudi unarudi hapa. Hamna mtu wa kumdekea. Mfumo hauruhusu mwanamke kudeka, hauruhusu mwanamke kujibebisha, hauruhusu mwanamke kuexpress hisia zake. Shut up! Unataka kufanikiwa? Shut up! Shut up! Wengine wanaenda kulilia chooni tu. Anaenda ofisini, anapigwa, anapigwa, anapigwa na bosi, ananyoshwa, anaenda chooni. Anarudi, ndio bosi, ulikuwa unasema. Wanaliliaga chooni. Hakuna, hataki machozi yako hayaone. Unapigwa hasara kwenye biashara, unajitutumua. Usionekane kwamba umekuwa broken inside. Unajikaza ndani wa bleeding. Hakuna kifua cha kulalia kulia, hakuna bega la kuegamia kulia. Kila mtu ukimwambia anakwambia komaa dada, komaa, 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 komaa. Na huku makongamano yanaendelea, gala sio mkoa gani, gala mkoa gani, wanaume, wanawake, wanawake, wanawake. Na wewe umekomaa, umejikaza, kumbe kasotu fikiria huko ndani kanaendelea kuwa kameli, kijana kanazidi kukomaa. Kwa nje tunakuona umevaa vizuri, umependeza, kwa ndani ni kadume cha mbegu kamekomaa. Shetani anakucheki tu anasema tuendelee, tuendelee. Oh, umeruka ukatua, bado shetani amepiga kwenye malezi na makuzi hapo. Kakuvuruga kiasi cha kutosha. Baba hajulikani alipo, mama sijui na yeye kafanyaje, walikutupa huko sijui wapi, shule ya msingi walitupa boarding huko, telekeza kitoto kimekuja kibinti kimejilea kenyewe tangu darasa la 4 C, kimekuwa chenyewe, kimekuwa. Hasa wale watoto wa kwanza, timu watoto wa kwanza wa kike mikono juu, wanajua balaa lake, umelea, umejilea mwenyewe, umelea na wadogo zako, umejilea. Kitoto kimekomaa kabla ya umri wake, ni kama tikiti kwa nje linaonekana limeiva ila limepigwa na jua, limeiva kwa jua, hakijakomaa lakini kimeiva. Kilikuwa kinajikuza chenyewe. Yaani kilikuwa introduced to the world, puu, kikarushwa huko kikajikuta hey! Picha limeanza, hakina baba mama, hakina mjomba, hakina shangazi, kinajikuza tu. Mara shangazi kamtupia kwa bibi, bibi naye kamrushia kwa babu, babu naye kamrushia kwa mjomba, mjomba kamtupia kwa babu, tupia huko, kinajikuta kimeshakuwa kimtu mzima. Nimekuwa, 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 umekuwa, lakini ndani hujaiva. Umeivishwa kwa jua. Nje binti, ndani kijamaa kimekomaa. Maana kila alipoenda alipigwa tukio. Anafika wakati kwa mjomba akijibebisha nyundo, kwa shangazi akijibebisha nyundo, kwa babu sio alijifanya alijibebisha nyundo, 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 buti. Nasikia anachosema? Basi umekuwa kuwa, umekuwa kuwa mara umefikisha miaka zako 23, 20 ngapi, umeingia kwenye mahusiano sio ndoa, pa unakutana na mwanaume mwenyewe hana zile C tatu. Mwanaume mgomvi, mwanaume ana hasira, mwanaume ana hamaki ovyo ovyo, mwanaume ni kicheche, sio mwaminifu. Mwanaume hahudumii familia, ndio mumeo huyo. Mwanaume hajijali, hajielewi, hajisomi, mwanaume hana vision, hana dira, ndio mumeo huyo. Ghafla baada ya matukio yote ya kulelewa, mifumo ya elimu imekuchanganya, si umepigwa matukio, umejikomaza kwa ndani, unakutana na kidume hakijisomi, unajikuta automatically unaweka ultimatum kwamba mimi sio wa kutumia hisia tena, kwa sababu hata huyu mwanaume mwenyewe wa kumdekea sina. Kwa hiyo unakuta ndani ya ndoa mwanamke akili zinafanyaje? Kwa sababu mahali pa kutupia hisia zake hana. Maana tumaini pekee alilonao lilikuwa kwa mume, mume mwenyewe kapotea. Umesikia anachosema? Umesikia anachosema? Hapa ndio mwanamke anaamua kwa hiari yake, anafunga habari za hisia, anachukua, anatupa huku nyuma, anaanza kupambana kike kike, lakini kiume ume. Yaani hiyo inakuwa sasa, huku nyuma ilikuwa ni kwa lazima, kwenye ndoa na mahusiano hiyo inakuwa ni hiari. Anaamua sasa hapa jishikilie.
Huyu mwamba hajisomi. Na mwanamke yeyote akikosa mwanaume mwenye hizo 3 tatu, C tatu, hizo C tatu hizo zikikosekana, automatically anajiseti kwenye akili ye mwenyewe. Na kwa sababu alikuwa ameshazoeshwa, sio issue. Ndio maana wanawake wengi siku hizi anaolewa na mwanaume wa ovyo, zile C tatu hana, competence hana, character hana, compassion hana, ila ndo ameenda ameolewa, alafu anasema haina noma, nitamudu. Unajua hiyo tabia imetokana na nini? Kwa nini wanawake wengi siku hizi anaona kabisa hiki ni kimeo, lakini yupo tu, yupo, yuko busy. Unaambia wewe mwanaume, ambia mtumishi wewe niache. Yaani huyu mwanaume kuna namna tu nitamchonga. Huyu mwanaume kuna namna tu nitamtengeneza, nitamuingiza kwenye maombi, nitapiga prayer. Usikiliza, you are foolish, you are very very foolish. Hiyo uliopigwa kwenye mfumo wa elimu wapi kote imekuharibu kiasi cha kwamba unahisi kwamba unaweza ukamanage kubeba mwanaume ambaye character ni poor, competence ni poor, mtu hawezi kujisoma, hana vision, hawezi kukuhudumia, hajielewi, hajisomi, sio mwaminifu, lakini unambeba hivyo hivyo. Why? Because kuna kitu kanakwambia you can make it, you can make it. Kwa sababu tabia mojawapo ya akili ni kwamba huwa ina tendency ya kuoverlook some alarm. Yani kuna vile viredi nini vile vi alama alama vile vyekundu vile vitaa vyekundu vile vitaa vyekundu. Mwanaume, sikiliza, unajua tofauti ya mwanamke na mwanaume ipo hapa. Sisi wanaume huwa tuna tendency ya kuignore vitu vya hatari. Wanawake huwa wao vitu vidogo vidogo wanakuwa navyo makini sana, zile hatari ndogo ndogo wanakuwa nazo makini sana. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wao ni emotional. Kwa hiyo vitu vidogo vinakuwa na maana kubwa. Sisi wanaume ni logical. Ukiwa logical, vitu vidogo vinapuuziwa.